Rozi, nimekwambia usiwe unanipigia simu nikiwa nyumbani. Nyumbani na mke wangu. Eh? Kwa nini unafanya hivyo? Hiyo hela nakwambia nakutumia baadaye, sio muda mrefu. Hapa nilikuwa na kikao na wife hapa. Yuko ndani nimemwacha. Sawa basi, usiwe unapiga simu. Ah, nakupenda pia eh. Aya, baadaye. Aya.
Wewe mwanaume ni mshenzi sana wewe. Yaani umetoka huko ndani muda wote unakimbia kuja kuongea na wanawake wa nje, si ndio? Unanichukuliaje mimi?
Rafiki yangu nilikuwa naongea naye.
Rafiki yangu uko naongea naye.
Kwa hiyo unataka mambo ya kazini tuongelee ndani kweli usikie? Sisi tunaongea mambo ya kazi, kwani kuna ubaya?
Naomba nikuulize swali wewe mwanaume mbwa wewe. Hivi wakati unanioa ulilazimishwa na mtu? Kuna mtu alikulazimisha kunioa na kuniweka ndani kama huwezi kuniheshimu?
Hebu ngoja ngoja kwanza, naona unanipandia sana. Kwani wewe unahisi naongea na nani?
Nimekusikia kabisa hapo unaongea na mwanamke wako, unamwambia na unamtumia hela na umesema kabisa niko nyumbani na kikao na wife. Kwa hiyo unanichukuliaje? Unatoka huko ndani unakuja kuongea naye huko kichochoroni?
Ngoja hapo hapo sasa ndo tuanzie hapo. Wewe umejuaje naongea na mwanamke?
Kwani mama mimi sijasikia.
Umesikiaje simu nayo sikioni? Manake wewe ni mpelelezi. Kwa unanenepa mimi ninakonda, manake wewe kuna mshahara unalipwa. Na uko hapa kwa ajili ya kunipeleleza nini? Mali zangu au? Mimi nakwambia wewe ni mtu wa system, niambie uko kitengo gani? Tujue kabisa. Ndio maana nakwambia vyeti vyako viko wapi unioneshi? Haya, uko kitengo gani?
Hivi unajua mwanaume ni mbwa sana wewe.
Hebu naomba uniambie kitengo unachofanya kazi please, nitakupasua. Uko
Sasa unanipasua nimefanya nini wakati mimi ni haki yangu kabisa na kukuta hapo naongea na mwanamke mwingine, alafu unaanza kuniambia mimi ni mpelelezi. Mimi ni mpelelezi kwenye nini?
sasa hicho ulikuwa unafanya nini? Kwa nini unaninyatia kwa nyuma?
Kwani wewe si ni mume wangu? Kwani napoona kitu cha tofauti lazima nije niangalie, nishuhudie nini kinachoendelea?
Kaa kimya, mimi nataka nijue uko kitengo gani bwana. Na umeanza kazi lini ya kuwa mpelelezi na mpo wangapi kwenye huu mtaa? Kumbe watu tunakaa na wake, kumbe ni usalama, watu wa system. Wewe unajuaje mtu anaongea na simu yuko peke yake, simu yeye na sikio lake? Wewe umesikiaje sauti ya mwanamke? Manake wewe inawezekana kwanza umenitrack eh? Na umenitrack kutoka lini? Hebu naomba unijibu haya maswali kwanza. Wewe ni kitengo gani na upelelezi ulisomea wapi na mpo wangapi na unapeleleza nini kwangu eh?
Baba mimi sio kama mimi napeleleza chochote, lakini mimi nimekukuta kabisa unaongea na mwanamke na mimi hapa sasa hivi unaongea kabisa unamtumia hela.
Sasa mbona Amna. Haya, mbona siku ile wanasoma ripoti ulikuwa unaniuliza kama nimeisikia? Wewe umeijuaje ripoti ya serikali? Baby, umeisikia ile ripoti ya serikali, una la kusema? Si ulikuwa unaniuliza hivyo? Ningesema nalo la kusema sasa hivi ninge wewe bwana ni mpelelezi bwana.
Mimi sio mpelelezi mume wangu, mimi nakupenda.
Haya.
Lazima nijue nini ambacho unafanya na wanawake hamna anayekupenda zaidi yangu mimi.
Sasa mbona unanipeleleza? Kwa nini usingesubiri tukaja?